Ametuibia sana, anafanya mambo huko kwao Zanzibar, ndio wamebadilisha sasa, wanasema Samia ameupiga mwingi, eti anaisaidia Tanzania. Wewe unaisaidia Tanzania, mgonjwa unafia kwenye mapokezi, unasubiria kuhudumiwa, watoto wanakosa madarasa, unasema umeupiga mwingi. Umeupiga mwingi gani? Mwingi wa kutudanganya sisi. Sasa hivi tunajua, tunaona, tuna masikio. Jamani, serikali hii imechoka, hebu tusaidiane, tuipumzishe. Hiki ni kikuku kilichochakaa, hakiwezi tena kuwa kitu cha thamani. Hawa watu wamechoka mpaka maarifa tena hawana, ndio maana unakuta wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Wewe leo mbunge anawatetea wananchi, mnaenda kumshtaki. Wewe mna akili kweli nyie? Anasema sukari imepanda bei, kweli tunanunua 5,000. Anasema mafuta yamepanda bei, kweli tunanunua 80,000. Wewe huyo mbunge unamshtaki kwa ajili ya nini? Ndipo wanasema eti Chadema wanaongea. Tunawasemea wananchi ambao hawawezi kushika leo maiki. Leo ningesema tu dada, njoo hapa, shika hii maiki, ongea, huwezi. Sasa Chadema yuko kwa ajili yako, anakuongelea wewe. Mpe nguvu, msapoti, msimamie, muombee, msaidie kupiga kelele, kutoa serikali ambayo imechoka. Sasa kama leo wewe mimi naweza kufa kwa ajili yako, kwa nini usione mimi ni kitu cha thamani? CCM ni watu wa ajabu sana. CCM wanaogopa mno. Mimi nimejua sasa kwamba CCM wanaiogopa Chadema tu, hawawezi kuogopa kitu kingine. CCM ni sawa kuweka panya na paka sehemu moja, ndio Chadema haiwezi kukaa na CCM. Wanatuogopa, wameona huu moto hawauwezi. Walichofanya, mkisikia leo mwenyekiti wa Chadema ametoka jukwani ameweka rock up, msishangae. Sisi kule tunaenda kujifunza, kwa sababu ameona ndio sehemu ya kutupeleka. Ukifanya kitu chochote kizuri kwenye hii serikali lazima uende jela, utambulia lock up, utambuliwa kurushiwa mawe, utambuliwa kuviziwa, utambuliwa kutekwa, utambuliwa kufanya chochote ambacho wanakiona wenyewe ni sahihi kwa wakati huu. Lakini tuko pamoja sisi, tutamsaidia kila mtu, tutamsimamia kila mtu, tutaongea na kila mtu, tutawasemea wanyonge, tutasema ili CCM isiweze kuwababaisha watu. Msitishike, msiogope, tuko pamoja. Mimi hapa nimeshakwenda lock up kwa ajili ya kuwasaidia watu. Kwani sasa nimepungua? Kwani kuna kitu kimebadilika kwenye familia yangu? Wanasema kwa nini unatengeneza barabara? Wewe ni mwaini, unafanya siasa, mkamate mpelekeni Dodoma. Dodoma wakasema hatuna mahali pa kumweka kwa sababu alikuwa anawasaidia watu. Kwa hiyo hiyo CCM imechoka. Niliwaambia mimi naweka mawe makubwa, nyie wekeni madogo, ili ionekane CCM imefanya siasa na Chadema imefanya siasa, ili twende tukawaambie wananchi kwamba sisi tuliweka mawe makubwa ili watu wasiumie, na CCM waliweka mawe madogo. Lakini walivyoona wameshindwa, walienda kituo cha polisi, wanalia tumevamiwa. Nasema hivi, isapoteni Chadema, njooni tupige kelele wote, twendeni tukajiandikishe, twendeni tukashinde serikali za mitaa, tuwape taarifa kwamba tuko imara kweli kweli, tunaenda kuwapiga na mwakani. Naombeni mkajiandikishe, kila mtu akajiandikishe, kapige kura kwa uaminifu. Wakati wa Magufuli walikuwa wanapita bila kupingwa, sasa hivi muda wao umekwisha. Asanteni wanasiasa, tukishika maiki hatuwezi kuacha, lakini nina
Nikisema ni wakili wa chama haimaanishi kwamba anafanya kazi za kutetea wanachama tu, hapana. Niseme labda kwa kufafanua kwamba ni wakili wenu Wanakyela wote, na mimi katika shughuli zangu hizi za kutetea haki sitetei wanachadema tu, hapana, natetea Watanzania wote na wasio kwa Watanzania na hata wana CCM pia. Jioni ya leo sio jukwaa langu la kuongea mambo mengi, lakini ningependa nisisitize jambo moja. Jambo hilo ni ushirikiano wetu sisi wote. Kama mlivyo hapa, hatujabaguana kwa itikadi, kwa dini, wala kwa rangi zetu, wala makabila. Tushirikiane, tupendane kama Watanzania. Tukiweza kufanya jambo hilo, Tutaweza kuijenga nchi yetu Tanzania, tutaweza kufanya siasa safi, tutaweza kuleta mabadiliko, tutaweza kuipumzisha CCM ambayo imekuwa ikituburuza na kututawala mithili ya wakoloni kwenye nchi hii. Sasa ile salamu mlioisikia ya Chadema, ile ya People's Power, mnaitikia power au wanasema abandu nkuti balinamaka amaka galimbandu, ile sio salamu tu nyepesi, hapana. Ule ni ujumbe kwenu nyinyi wananchi wa Tanzania. Ni mamlaka ambayo mko nayo kupitia katiba yenu ya mwaka 1977 ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza inasema hivi: serikali itapata mamlaka yake kutoka kwa watu, kutoka kwa wananchi, na wananchi ndio wenye mamlaka juu ya serikali hiyo. Kwa hiyo hicho ndicho tunawakumbusha siku zote kwamba nyinyi kama wananchi mnayo mamlaka. Nyinyi ndio mliweka serikali, na ndiyo maana viongozi wa serikali wanakuja kuwaomba kura. Tunakuja kuomba kura kwa ajili ya kuwawakilisha kwenye serikali yenu. Sasa kwa muktadha huo huo na kwa mamlaka hayo, mnapaswa sasa kuanza kujiandaa kwa ajili ya kwenda kufanya mabadiliko kwenye nchi hii, kuweka serikali ambayo itajali maslahi yenu, maslahi ya umma, bila kubagua, bila kuwa na matabaka ya utawala, ya utajiri na umaskini. Sasa hivi utaona kuna matabaka ya walionacho na wasionacho na watoto wao. Sasa tunataka kufikia mwisho. Lakini niseme tu kwa ufupi, nilisema sio jukwaa langu. Mimi nimetia nia pia ya kuomba kuwa mwakilishi wa Wanakyela katika nafasi ya ubunge katika uchaguzi utakaofanyika mwakani mwaka 2025. Kwa hiyo ujumbe wangu ninaoachia, tushirikiane, tupendane, tusibaguane. CCM imetuongoza, imefika mahali wamechoka, tujaribu tukimbilie kimbilio jipya ambalo ni Chadema. Matema Peoples. Nawashukuruni sana, tuko pamoja. Asanteni.
Ngesela ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, jimbo la Mbeya Vijijini kama mnalisikia. Ndugu zangu, tumesimama hapa sio kwa ajili ya kuja kuipongeza CCM, tumekuja kuwakumbusha CCM namna wanavyoiendesha nchi yetu. Hii CCM mwezi uliopita nilikuwa nimetoka Dar es Salaam narejea nyumbani, askari akanisimamisha barabarani. Baada ya kunisimamisha nikafikiri anataka kutafuta chochote katikati ya gari yangu. Akasema, dada, nimeona kwenye gari yako umeweka bendera ya People's Power. Nyinyi ndio wasemaji wa maisha ya Watanzania. Nikakaa na kumsikiliza yule askari, akasema mtakaposimama kwenye majukwaa mwende mkatusemee. Sasa hivi viongozi wetu hizi pesa tunazopata 200 200 barabarani hawajalizika nazo. Sasa wamekwenda kutushonea makoti, wameweka virekoda ambavyo kila pesa wanayoichukua barabarani kuhakikisha tunafikisha kwa wakubwa zetu. Mshahara ni mdogo, hata hiki tunachokipata nacho wanataka tukifikishe kwa wakubwa zetu. Hawa viongozi wametuchosha, wakasema mwende mkatusemee. Kila sasa hivi kila askari atakuwa anavaa jacket proof ambayo imewekewa rekoda. Kila wanachochukua barabarani sasa hivi kinarekodiwa na kwenda kwa viongozi wao wakubwa. Ndugu zangu, kama mpo hapa wana CCM, Chadema tumekuja kuwatetea iwe CCM wasiokuwa na vyama na wenye vyama. Leo miundombinu yetu ya mabarabara, nchi yetu ya Tanzania barabara zimekuwa mbovu kupita mnavyofikiria. Barabara watu wanapata ajali kila kuitwapo leo. Ukipata ajali unakimbizwa hospitalini, huna hela, ndugu yako anakufa mlangoni. Wanakuambia nenda kalipia dirishani, na wakati ajali imetokea kwa bahati mbaya. Kama una fedha unakufa. Hiyo ndio nchi ya Mama Samia aliyoko madarakani. Sisi na CCM tulishamalizana.
Kitambo. Sasa tumebaki ugomvi wetu na polisi ambao hawajitambui kama hawa ninaokuambia sasa hivi. Wachache wao hawajitambui. Sisi na CCM tulimalizana kitambo. Safari hii CCM wajipange. Tena mjipange kweli kweli. Tumejipanga na tumekuja kivingine. Msifikiri ni watu wa kuzira. Safari iwe jua iwe mvua, Chadema tunaingia mzigoni na tumejipanga kweli kweli. Asanteni, Mungu awabariki sana. Asante mheshimiwa.
Ndugu zangu wa Matema, nimefurahi kwa mara ya pili kuja kufanya siasa katika kata hii. Ndio tulioongoza mapambano katika kata ya Ipinda ili kumpata ndugu yetu Sadat. Tuliwekwa ndani, tukakaa siku mbili polisi pamoja na mgombea, na asubuhi tukapangiwa vituo vya kwenda kusimamia kura, tukampata Sadat. Nitafurahi, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Naombeni ndugu zangu mkaonyeshe hasira zenu kwenda kuchagua viongozi wa Chadema kama mlivyoonyesha umahiri wenu wa kwenda kumchagua mwenyekiti wa kijiji ndugu Sadat. Ndugu zangu, nimekuja hapa sio kwa bahati mbaya, nimekuja kuwakumbusha tunaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Maana yake mna tabia ya kudharau mwanasiasa, hujui hatima yako inaendeshwa na mwanasiasa. Siasa ni elimu, siasa ni afya, siasa ni kilimo. Ndugu zangu, naomba niwaambie, hasa wakina mama, nyinyi mnaofanya mitaji ya CCM, maana yake wanasema wana kina mama ndio wana mitaji yao, kwa sababu mnaongwa kanga, mnaongwa kofia, mnaenda kuichagua CCM. Mnakumbuka vizazi hivi vilivyokaa chini navyo vitakuja kutulia sisi, kwa sababu sisi ndio inatakiwa tuonyeshe dira ya kwenda kuwasimamia hawa vijana. Lakini tukizidi kuikumbatia Chama cha Mapinduzi, hakika tutalia kila siku, watoto wao watasoma shule nzuri, wataendelea kuwaongoza watoto wetu. Sasa ifika mahala tujikatae, tuikumbatie Chadema ili iweze kutuongoza tupate maendeleo. Ninaomba kina mama mliopo hapa katika uwanja huu muende mkafikisha ujumbe, mkajitokeza kwa wingi kwenda kuandikisha kwenye daftari la wapigaji kura. Hakika nawaambieni mtaenda kuilaza CCM asubuhi na mapema. Hakikisheni wakina baba, hasa vijana nyinyi mliokosa ajira, ambao wanawaita wazururaji, mmesoma shule mpaka vyuo vikuu, wazazi wenu wameuza mboga mboga, matunda ili muweze kusoma. Leo mmesoma, mmerudi nyumbani kukaa na wazazi. Hakikisheni hasira zenu mkaonyeshe kwenye daftari la kupigia kura, ili kwa sababu wenyewe wanaita wahuni, ili mkaonyeshe uhuni wenu zaidi.
Chadema Shamala, Matema Shamala. Tunaanza weka sumu, weka sumu. Hii ni sumu inawafikia, na hii ni sumu. Kasirika. Wanaokasirika, wasiopenda wake zao wajifungulie sakafuni, weka sumu. Wanaochangishwa changishwa bila mpangilio, weka sumu. Wanaonyang'anywa fedha zao kwenye uvuvi, weka sumu. Kasirika kikweli. Chadema Shamala, Chadema Shamala, Matema Shamala, viongozi wa Shamala, Babishi Shamala, Bazeche Shamala, Bawashi Shamala, Bazeche Shamala, viongozi wa Shamala, mwenyekiti kaja Shamala, mwenyekiti mkoa kaja Shamala, wazee wa Shamala, kwa Mungu kaja Shamala, mwandishi wa habari kaja Shamala. Cha. Hii imeenda. Hii imeenda. Sasa ndugu zangu, jina langu mimi sio geni sana na inawezekana wengine walilisikia labda wamelisahau. Naitwa Saadati Daudi Sam Mwambungu. Makazi yangu Ipinda. Nimeongoza Ipinda, nimeongoza wilaya. Nafasi yangu kichama mjumbe wa Baraza Kuu Taifa, nafasi iliyonifanya niwe mjumbe wa Baraza la Uongozi Mkoa. Lakini pia uchaguzi ulioisha mimi ni katibu baraza la wazee kanda ya Nyasa.
Ndani ya Nyasa mimi ni mzee namba 3, halafu wengine wanafuata. Leo nimekuja kuongea na chama, lakini pia nimekuja kuongea na wazee. Tulifahamu jambo moja. Kuna watu tupo ndani ya Chadema lakini hatujui kwa nini tuko Chadema. Tupo tu. Mimi nipo Chadema kwa sababu na mke na watoto. Ndio maana niko Chadema. Lakini pia niko Chadema kwa sababu navua samaki. Lakini pia niko Chadema kwa sababu nalima na ninafanya sanaa. Ndicho kilichonifanya niwe Chadema. Kwa nini niko Chadema? Kwa ajili ya hayo. Sera ya Chadema inasema kwa kuwa na mke na watoto, mke wangu anapojifungua, sera ya Chadema inakwenda kusimamia namna ya kujifungua kwake, awe na afya njema, lakini pia mtoto wetu awe na afya njema. Sera ya CCM inasema mke wangu akajifungulie sakafuni. Naichukia CCM kwa sera zake, naipenda Chadema kwa sera zake. Nimesema niko Chadema kwa kuwa navua. Sera ya Chadema inasema wavuvi wote wataletewa vifaa bora vya kuvulia samaki, watavua samaki wengi, watatafutiwa soko, watauza kwa bei ya juu, watajenga nyumba nzuri, watasomesha watoto, watapiga suti wakikaa klabu wanainua mioyo. Naipenda Chadema kwa sera zake, naichukia CCM kwa sera zake. Nimesema naipenda Chadema kwa sababu nafanya sanaa. Sera ya Chadema inasema mwana sanaa yeyote, muimbaji, muigizaji, mcheza mziki, wacheza ngoma. Leo hapa amecheza mziki hapa. Sera ya Chadema hawa wacheza ngoma inakwenda kuinua vipaji vyao zaidi, iwe biashara na iwe ni sehemu ya maisha kwao, sio wacheze ngoma kufurahisha watu vilabuni. Kwa hiyo msanii yoyote Chadema lazima atakwenda kusimamia sanaa yake ili iwe ni sehemu ya kuinua kipato na kujenga maisha bora katika mfumo wa maisha yake na familia yake. Naichukia CCM kwa sera yake, naipenda Chadema kwa sera yake. Nimesema mimi ni mkulima. Sera ya CCM, umelima mazao yako Matema, Ikombe, kuyatoa kule kuleta hapo na kutoza ushuru. Walikuchangia shingapi kwenye mbolea? Walikuchangia shingapi kukodisha shamba? Walikuchangia shilingi ngapi pembejeo kwa ajili ya yale mazao uliyolima? Unapolima mbolea na kucheleweshea, na ikija na gongo bei juu, aidha inauzwa upate hata mbolea yenyewe. Matokeo yake ukishavuna wanakuja mbele wanataka ushuru kwako. Naichukia CCM kwa sera yake, naipenda Chadema kwa sera yake. Peoples! Chadema cha chama. La mwisho, ndugu zangu, wazee wenzangu, vijana na wanachama kwa ujumla, huu uchaguzi sio lele mama. Tusije tukalewa tukaimba mwimbo wa mama. Mimi hakuwahi kunizaa. Mimi mamangu Mzaramo, Dar es Salaam ndo kwao. Samia sio mamangu na hatokuja kunizaa hata siku moja. Samia mama yake ya mtoto wake anaitwa Abduli, mimi naitwa Sadati. Nikatakuweje mimi mtoto wa Samia? Mama yangu Mzaramo, Samia Mzanzibari. Nasema tusiimbe mwimbo wa Samia. Samia ni mwanasiasa, anatufanyia siasa tuzubai. Tuamini kwamba uchaguzi huu utakwenda kuwa huru na haki. Hakuna kitu hicho. Lazima tujipange mapema. Wazee wa Matema, siku ya kwenda kujiandikisha kwenye BVR, tualikane kwa wingi, twende tukajiandikishe kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Idadi tutakayojiandikisha mle, zile ndio kura zetu.
Na ule ndio ushindi. Vijana mlio wengi, tangulieni mkajiandikishe, kisha anzeni kuchukua wazee wetu majumbani na kuwapeleka kwenda kujiandikisha kwenye BVR. Bei yake. Wazee wenye miaka 50, 51, 55 bado tuna nguvu. Mnapoona ana sifa, nendeni mumfate, au wewe mwenyewe jiinue, nenda kagombee nafasi unayoona una uwezo wa kuiongoza serikalini, ili vijana miemuko wanaoifanya tukaipunguze, tukawadhibiti wale watakaoingia baadhi wana CCM. Wazee tuna hekima na busara, tusijiweke nyuma sana. Twendeni tujiandikishe, na siku ya kupiga kura twendeni tukapige kura. Peoples. Za muda ndo kwanza kamunkali kanakuja kuja kunifukuza. Weka sumu, tuage na sumu yetu. Asiyeweka sumu, najua tu kwamba kuna mapolisi wako hapa, lazima mikutano yetu yawepo, au wale wazee wa tisi, mwendeni mwapelekee kwamba Koboko kakataa kwamba Samia sio mama yake, mama yake anaitwa Tatu, mamangu mimi ni Tatu. Pelekeni, weka sumu, weka sumu, weka sumu. Mateme chama. Tafadhali.
Yaani hapo basi.
Chadema chama. Chadema chama. Mateme chama. Kyela chama. Mbeya chama. Viongozi wa chama. Katibu wangu kachachama. Mwenyekiti mkoa, wilaya, katibu amechachamaa. Koboko kachachamaa. Cha, naitwa Koboko. Yule nyoka yule jeuri ndo huyu. Na ni Koboko upande wa CCM. Mimi CCM akikaa vibaya nadonyoa. Akikaa vibaya nadonyoa. Mnaomsikia Sadati Ipinda ndo nadonyoa CCM, na huu mwaka nitadonyoa wengi.
Makofi mengi.
Weka hapa. Weka hapa. Kule nyuma sijaona huko. Makamanda Peoples! Matema Peoples! Hakuna! Hakuna! Mpaka! Wala wala! Wala
Bila ridhaa yao. Na hizo fedha hazieleweki wanaenda kutumia kwenye majukumu gani? Tunamwambia afisa mtendaji wa kata na vijiji kwamba ninyi kazi yenu ni kuwatumikia wana Matema na sio kuiba fedha za wana Matema. Kwa hiyo popote ulipo, tabia hii mbaya waacha, na ikithibitika, Chadema tuko tayari, tutakufungulia mashtaka na utakwenda mahakamani. Jambo hilo la kwanza. Jambo la pili, nimepata taarifa kwamba watu wa Matema mna minara ya simu hapa, si ndio? Mna minara ya simu hapa, si ndio? Mmewahi kupata mapato na matumizi ya minara hiyo? Hawasomi mapato na matumizi. Tunamwelekeza mtendaji wa kijiji hiki, na serikali zinaenda kuvunjwa tarehe 30 ya mwezi huu. Tunampa siku 14 wameitisha mikutano ya hadhara na kuwasomea wananchi hayo mapato na matumizi ya kijiji hiki. Asipofanya hivyo, tuna wanasheria wako pale, kina Mwangasa wako hapa. Tunatuma jopo la wanasheria na tunamfungulia kesi yeye binafsi ili awajibike kwa nini hajasoma mapato na matumizi ya wana Matema hapa nyumbani. Hayo ni maelekezo. Jambo jingine ndugu zangu, naomba niwasihi. Tunatambua uchaguzi ambao umepita hatukufanya, bali ulikuwa ni mchafuzi uliofanywa na Magufuli pamoja na CCM. Magufuli alitumia ubabe na ndio maana alikuwa anatufunga, ndio maana alikuwa anateka. Mimi na umri huu mara 11 nipo gerezani kwa makosa ya ovyo sana, lakini kwa kuwa Chadema tunaanza na Mungu, tunaendelea na tutamaliza na Mungu. Tulisemelea kwa Mungu na Mungu alijibu. Wote mnajua Magufuli yuko wapi. Kwa hiyo tuko hapa, hatujaja kumwogopa yeyote. Utakayetumia bunduki sisi tutasemelea kwa Baba. Utakayetumia risasi sisi tutasemelea kwa Mungu na Mungu atajibu. Utatuacha Matema, tunakula samaki, tunakula wali, wewe sijui unakula nini. Hata siamini Magufuli sijui anakula nini, maana alikuwa anapenda kweli mahindi. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu wana Matema kwamba kwa sababu hatukufanya uchaguzi, tuna viongozi hapa ambao ni vilaza.
Mavuno, huu mwaka ni wa kupanda, na wahamasisha wote. Daftari la mpiga kura linaanza kuandikishwa tarehe 1 mwezi wa 7. Huku kwetu litafika tarehe 8 ya mwezi wa 7. Kila mwana Matema ajitokeze kuhakikisha anajiandikisha kwenye daftari la mpiga kura, ili muda utakapofika wa kupiga kura akapiga kura kumchagua mwenyekiti wake wa kitongoji, kumchagua mwenyekiti wake wa kijiji, yule atakayemhitaji. Na viongozi bora peke yake wanatoka Chadema. CCM haijawahi kuwa na viongozi bora. CCM imewahi kuwa na viongozi viraza na viongozi wapigaji tu, kupiga hela za watu na hela za wananchi wao. Chadema hatuko hivyo. Haleluya. Naitwa Amadi Sateri, mtoto wa Ndambike Mbeyale, ndio katibu wa Chadema mkoa huu wa Mbeya, katibu kijana kweli kweli, na wanakuja viongozi ambao ni vijana kweli kweli. Tumechoka kusema tumeibiwa. Vijana mpo? Vijana mpo? Mwizi akikuibia si unaenda hivi hivi? Yaani wewe unajua wanakuibia mahindi yako, unaenda hivi hivi, si unajiandaa? Tunatoa rai kwa viongozi wote wa serikali. Chadema tunataka amani, tunataka upendo na utulivu katika taifa letu. Lakini mwaka huu naagiza vijana wote, hatutokubali kuibiwa. Sema hatutokubali kuibiwa. Sema hatukubali kuibiwa. Kazi ya kulinda kura ni kazi yetu wote, sio kazi ya kiongozi wa Chadema, sio kazi ya Viki mwenyekiti wa wilaya, ni kazi ya wewe kulinda kura yako. Kwa hiyo nahamasisha vijana wote, pindi tutakapoanza kupiga kura, kila mtu akalinda kura. Yeyote atakayesubutu kuiba kura yetu hata moja, kabla hajaiba tutamuiba yeye mwenyewe. Si viongozi wangu mko hapa, sihitaji kusema tumeibiwa kura. Akikuibia kura muibe yeye mwenyewe, niletee kule nitamtunza. Narudia, yeyote atakayesubutu kuiba kura, kabla hajaiba muibe yeye mwenyewe, niletee kule mjini, najua mahala pa kumweka. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa kuwa ninakuwa na viongozi wengi sana hapa leo, naomba mwazina wa BAWACHA wa mkoa uje usalimie hapa. Wakati huo atakuwa anajiandaa mtoto wa nyumbani, mwazina chapu kijeshi.
Matema, ninawashukuru mmekuja, ndio, lakini tutakapotoka tuachie neno ambalo mtaenda kulifanyia kazi. Mimi ni mwenyekiti wa miaka 15, nimechaguliwa mara tatu Mbeya mjini kwa kijana wenu msanii, ambapo Mbeya walisema ni heri tuwe na msanii tukiwa na ziki atatuimbia kuliko CCM ya miaka nenda rudi. Mwanjeru ambako ninyi mnapata mitumba tauni pale makao makuu ya Feed Force, mimi ndo mwenyekiti wa miaka 15. Sisi hatuna shamba, hatutozwi mageti, sisi ni kucheza na maneno tunaishi. Na ukinitizama chumba tumbo chumba na seble, sina shida na nini, niko town nakula mikia mida kama hii. Ningekuwa na peruzi tu internet nasoma dunia inavyokwenda. Kwa hiyo tunaposababisha noma na kuweka msingi wa mabadiliko hapa Matema, vile vile taifa wako Karatu, Mbowe pamoja na Lissu wanatumia helikopta katika kueneza injili ya Bwana ili Watanzania waweze kuokoka na kupona, ili tuweze kufanya mabadiliko kwenye uchaguzi unaokuja. Mimi ni mzee wa upako, mashine ya kusaga na kukoboa, John David Mwambigija. Ukinipenda sana ita waziri mkuu wa Mbeya mwenye mvuto kumzidi Mizengo kaanza pita pinda wa zamani. Mimi kidogo shabu dodo, kwa hiyo hata nikisukuma swaga mademu tunakwenda sambamba, sawa sawa sawa. CCM inaleta maendeleo kwa wale wabishi, haileti maendeleo kwa wanaume ambao ni laini kama nyuki wa mashineni ambaye hang'ati, kazi yake kutafuta unga tu. Mmeona Ipinda kwa Sada Tisamu tulisababisha noma miaka 10 imepita, alikuwa mwenyekiti wa kijiji. Leo wameleta mataa mjini. Wakati mwingine mnaweza kuingiza vocha hata saa 6 usiku. Mimi mwenyewe na kikosi kazi tulitia timu pale kutoa misukule ya CCM, watu wa Ipinda wakatuelewa. Leo wamewaletea mataa, pamekuwa kama half London. Sasa ninyi mnaocheza na CCM kila wakati, shida yake ndiyo hii. Huu mji ni mji wa kitalii. Huu mji ni mji ambao
Wawekezaji wangejenga mahoteli makubwa. Ni kwa sababu unakwenda taratibu, tunapata viongozi ambao ni wa Chama cha Mapinduzi, uongozi wa mazoea. Sasa niwaambieni ndugu zangu, katika historia ya Kyela, katika historia ya Mbeya, tuna watu maalum ambao wako kwenye vitabu vya kumbukumbu. Mnyonge mnyongeni, Harrison Mwakyembe ndiye mbunge mjanja ambaye amewahi kutokea katika historia ya Mbeya, yeye na Maki Profesa Mwandosya. Ukizungumza Harrison Mwakyembe aliwahi kumbana Lowassa pale bungeni kwenye ishu ya EPA, mpaka mjanja Tundu Antipas Lissu anapozungumza hoja ya Zanzibar na muungano anatoa reference kwa kijana wetu msomi Harrison, na hata wakati hii barabara inaasisiwa aliasisi Harrison. Lakini ninyi mkaja na slogan ya kizamani sana kwamba alila afwene, mwisho tunatoa dhahabu tunapewa goroli. Tuna wabunge wa ajabu na vituko kuwahi kutokea. Baada ya kutoka Harrison mkatuletea tikiti maji, mtoto sio riziki, imekaa bungeni mle na kinanasi linamwambia Mheshimiwa Spika, tunaomba Magufuli niungane na mbunge wa Nkasi kesi aongezewe Magufuli miaka 7. Mimi nimemsikia Kinanasi mle akisapoti dikteta Magufuli mkono wa chuma aendelee kuwa rais aongezewe miaka 7. Kinanasi alisapoti. Nyie mna televisheni mnajua. Sasa wakati mnamtoa Harrison mnasema alila afueni. Niwaulize, kwani Harrison hapo alipo pamoja na kwamba sio mbunge hali analala njaa? Kwa hiyo na ninyi kwa sababu akapunga mkulia Nembasa miaka mingi nenda rudi pomulie mfuene msireke siangale mmesio. Hamuwezi mkazungumza mkatoa dhahabu mkaingiza wahuni hawa wakina Kinanasi, mnasema juu kina miiba ndani kina utamu, Kinanasi na miiba kote kote. Ni mbunge wa kiwango cha chini sana ambao aliwahi kutoa hoja kwamba Kyela kwa sababu mafuriko ni mengi, serikali inaingia hasara kuja kuwahani, ikibidi muondoke muweke wanyama muhame mwende Usangu na Usale, eti ninyi mkaleka Kaponga Nembelele mubuke kura. Ndio hoja za mbunge wenu huyu feki, ameshindwa hata kuleta hapa mataa. Na ninakwambia huu ni mwanzo tu, huu moto safari utauota wa gesi, badala ya kuchoma moto wa makaa utauota wa gesi. Mkutano tunasababisha noma leo hapa, tunakwenda kijiji kinaitwa Mwaya nadhani huko tuna mikutano miwili pale, lakini fainali uzeeni tunaenda kwa wajanja pale tarehe 29 tutakuwa Ipinda tukisababisha noma na tukisiriba na kusimenti wale masera ambao walimwagia Usipa Mesiga Usipa Mwakyembe ikoti lianungie mpaka Mbusango alisopia kuiurusi. Wale masera ndio ambao tunataka kwenda nao. Hatuwezi kuwa na mabunge ambao hawana kipaumbele. Mmeona wanaume wa kazi, mwanasheria tunaye, yamepanda hapa madume bora, hatukiyatizama unajua hata akili na mabadiliko. Hatuwezi kuishi kwa mazoea. Safari hii wabunge ambao ni mizigo, wabunge wa Kyela ni mzigo, mbunge wa Busokelo Mwakibete ni mzigo. Umeshinda. Yani bungeni aliuliza swali moja, Mheshimiwa Spika, kama mtatuboreshea kateputepu tutashukuru sana. Ni mbunge wa kule Warungwe Mwantona ni mwana wa kukosa, naye alienda bungeni kwa sababu ya mkono wa chuma wa Magufuli, wala wa kuchaguliwa. Ndio hawa akina Kinanasi. Sasa nasema tutaizunguka Kyela. Mheshimiwa Mwenyekiti, usikonde. Najua tarehe 20 na ngapi hii tuna mikutano hata Mbeya DC. Mimi nitatia timu Ipinda. Ipinda nimefunga mtaa wa hatari. Ipinda wamenialika kanisa moja, niliwaunganisha na Lowassa, wakaomba mchango kwa Lowassa, wakaezekewa kanisa. Waliniomba nikasali pale. Natafuta kuungana nao misa tarehe 28 nitakuwa pale na sali 29 na waalika wa kanisa tuende viwanja vile tukasababisha safari hii. Chadema ni zamu yenu kupata mbunge, na mimi sikosei, mate yangu Yana bahati, nimekuwa mbunge Mr. Tusugu kijukuu cha Mtume miaka 10 na nimetengeneza halmashauri. Linga umo mwa mahara mnatuzidi Mwanjelwa wajanja hapa, tukukoma pa Tunduma popoki panjini po pa Tunduma, mseme mna maarifa, mng'ang'anie sana CCM. CCM inawavalishia wake zenu huku hawana shida. Muntewe mimi sikiliza, mimi kwangu ni Tukuyu hapo, wakina baba walikuwa nalima huku wanaleta huku. Wake zenu mashallah, kajoto kapo wanang'aring'ari, ukicheki huku vile, lakini utakuta wewe mkeo amevalishwa picha ya mume mwenzio la CCM linachoka kwenye bodi ya mkeo, afu unasema hey, la CCM inapendeza sana. Wamekukura akili, una wivu, wamekuzidi hata Nyegere. Nyegere na wivu yule, kale kadudu kanaitwa Hanebaja. Hanebaja akikaa hata roli analivimbia, demu wake akiguswa Simba hatambi, nyie hamjui tu, kadogo kama paka, lakini simba kanaingia kwenye msitu wa simba kanapambana nao na wanatawanyika. Hanebaja. Mwangasa, nyie mjipange, tutafanya operation katafunua safari ya Turari. Tunajua CCM wana siku 7 wanaiogopa Chadema kama alivyozungumza mwenyekiti wangu wa jimbo, wanashindwa kuweka siku 21 za kampeni, wanaogopa tusije kusapoti kwa sababu siku 7 watanihitaji Mwanjelwa, watanihitaji Mbeya vijijini, Mbalizi pale Mbeya DC, watanihitaji kwenye jimbo langu. Mimi ndo niliyegombea na Sauli aliyejenga hapa. Akutile ate Mwandosi, mbona unisaidii? Ili jamaa limefungulia CD 800 linaongea mpaka batata bosa basambukile, sijui nifanyeje. Ate mwesa mule wanangu. Serikali muipinge serikali na kodi nyingi kwa watu wa maduka. Na hii kilio wamelia watu wa Mbeya, nitaisema leo hapa, kesho tutakuwa Mtokera. Tukilala hapa tunaamsha mashine, tunaenda kusababisha noma Mtokera. Ndugu zangu wa Ndaga, wekeni maji, vinyozi tunakuja kama kawaida, hatuna shughuli ndogo, tuna upako wa Mungu, tunaenda kuwasaidia kuchimbua misukule. Tunapochimba sisi Chadema, CCM haiwezi kuchimbua. Walikuwa naniomba huko wapambe fulani, wanasema ungatujua watu babunge tuwe tukuombea tuwe ba CCM. Hapana, hakuna mchungaji ambaye anakwenda kanisani anamaliza ibada bila kumtamka shetani au msikiti bila kumtafuta kumsema rushwa. Na sisi shetani wetu katika maendeleo ya taifa hili ni Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi, mtakufa na mtakufa kweli. Waliwazuia watu ninyi hapa, mko karibu na Malawi hapa, tungekuwa tunakunywa chai hapa ya Malawi. Wanazuia boda, ina bei ndogo kabisa. Malawi tunaizidi, ni nchi ndogo sana, lakini sisi tuna tabu katika taifa hili. Hata sukari imekuwa nasa, kikombe cha chai ya rangi kimepanda bei kwa sababu sukari ni very expensive. Juzi kule tumekuta 6,000, sielewi hapa shingapi. Wabunge wenu wanasinzia, huyu atia lile, yani Mwakyembe atia lile afueni, mmempeleka Kinanasi, sijui Kishuga, sijui Kitugu, yumo bungeni hawezi kutetea chochote. Alitaka kusema muondoke humu waweke wanyama kwa sababu kuna mafuriko, yani mkaleka kapunga, sijui mngekula nini, maana ninyi mmezoea vitu laini kidogo, Mbasa mmezunguka hivi, mambo safi, lakini mtoke eti muende kule kwa sababu ameshindwa kupigania mji kama huu. Huu mji ungejaa taa, huu mji ungejaa mahoteli, huu mji ungejaa matangazo. Kuna wazungu wa kina Lena ambao wana mashule kule Mbalizi, wamefuga mpaka simba mpaka swara ziko pale kwa Lena, na ndio ambao wamejenga huku makanisa yapo. Angekuwa mbunge mwenye akili hapa pangekuwa kitovu cha mataa kila kona, na vifusi vinajazwa humu, hakuna madimbwi, hakuna mbu, inafanyika fumigation. Ulikuwa mji wa kitalii Matema, nisiwadanganye, mko very area potential, mngeweza kuweza kuishi maisha ya kutamba kama Bongo. Mtu usitoke kishakuwa na bichi ni mjeuri. Sasa hivi mngekuwa na ninyi mna geti hapa, kila naenda kuogelea mnatoza angalau 200 200 inarudi kwenye kijiji. Lakini mna watendaji wa ajabu. Nasikia mtendaji wa hapa anachukua hela za serikali za kwenu za kijiji anawapa CCM, wanafanyia starehe zao au kura kwao. Yani hela ya kijiji chenu anaichukua mtendaji anawapa CCM wafanyie mahafali yao.
Hajui kwamba yeye ni wa serikali. Kuipa CCM, unaipa CCM ambayo ina fedha kila mahali. Mama Samia, make niliwahi kuzungumza kwenye tetemeko landslide katika mafuriko yaliyotokea Itezi, nikasema uwapatie na nikaomba uwapatie viwanja wahanga na ukawapatia. Ninakushukuru kwa hilo Samia. Mlipe Tundu Lissu mafao yake. Kama ulienda kumuona Nairobi kwenye utawala mgumu wa JPM Magufuli, ulikuwa peke yako na ulitaka kuresign, alikasirika sana Magufuli, kwa nini umemuona Tundu Lissu? Mama Samia, ulienda kufanya ibada na Mungu anakutizama katika hilo. Naomba sana Mama Samia, mpe mafao yake Tundu Lissu aliyetumikia ubunge kwenye taifa hili. Umepewa urais kama embe dodo la kuokota jangwani, hukuwahi kuchaguliwa popote, hujui madhumuni ya Mungu ni nini. Ulipomuona Nairobi baada ya Magufuli kuzuia hata watu kumwombea Lissu, akasema uliyeenda kumuona Nairobi kwenye mkono wa Magufuli ambao hata Mwigulu Nchemba mbunge wa Iramba kwenye mkoa mmoja wa Singida, wewe ukiwa wa Ikungi, alishindwa kukuona, akakuona Mzanzibari Samia. Basi sasa mama, Mungu amekupa urais wa bure, anajua yeye mipango yake. Sasa fanya ibada, ubarikiwe duniani na mbinguni, mpe mafao yake Tundu Antipas Lissu. Miracle aliyopigwa risasi 36, lakini bado kiumbe kikapona, kwamba Mungu alisema Tundu hutakufa, una kazi ambayo nimekuachia duniani ukaifanye, na ndio ambaye yuko kule anaongozana na ndugu zetu. Sasa nimalizie, Mheshimiwa Katibu, nimekuona umekuja hapa kama Masadukayo, yani wale ambao walikuwa wanatoa hukumu kwa wale wa Israeli wakati ule, wewe umekuwa Masadukayo. Niseme hivi kwa kumalizia, kodi zimekuwa nyingi sana. Naomba serikali mchukue hili kodi. Maduka Mbeya watu hawana hali, sijui huku TRA mnawagonga kodi duka moja zaidi ya kodi 10. Niende kwa haraka kodi zilizopo, kwa sababu walinipa hawa watu wa TRA kwa au watu wa maduka kwamba duka moja linapigwa TRA. Kwanza kuna kiingilio wanachukua, kuna kadirio la mwaka wanachukua TRA. TRA wanachukua VAT, TRA wanachukua pango, halmashauri inachukua leseni, kodi ya service levy halmashauri, kodi ya taka halmashauri, kodi ya miaka 5 ya biashara TRA. Lakini pia kunakuwa na faini nyingi. Ndio maana Mbeya haiendelei, wafanya biashara wanakimbia Dar es Salaam na Mwanza. Kodi zimekuwa utitiri mpaka mtu haoni faida. Katoni ya maji mfanyabiashara anapata 300 faida 300, na maji watu hawanyi kile wakati. Kwa hiyo mambo kama haya, mji wetu unadumaa kwa sababu ya mikodi imekithiri, na nyie TRA mmekuwa Mungu watu. Watu Mbeya wanalia sana wafanyabiashara, na niwaambie tutakuwa na mikutano Mbeya, tutazungumza mjini pale. Mimi tu nimalize kwa kusema wachagueni Chadema ndo ujanja. Hamuwezi kusema Matema mna maarifa makubwa kuwazidi Mwanjelwa waliomwamini Sugu. Hamuwezi kusema ninyi eti mmewazidi Tunduma wanacheza na chenji chenji makwacha manini pale Tunduma, wanacheza na mahera kwenye lambo, wamemchagua Mwakajoka na Silinde sauti ya Simba wakati ule hajahama kwenda CCM. Wameenda Iringa tumeichagua Chadema. Kwa wajanja watupu wanachagua Chadema. Sasa humu wanaona ninyi ni pembeni kama kuku inavyotaga kwenye kikona ya yai, haitagi sebleni. Wanaona ninyi mwewandio tu mmekuwa wepesi kama hivyo, kama nyuki wa mashineni. Lakini waombe, paka mwenye malengo hamli panya mwenye mimba. Okunsiasi kutikira wangu afiki. Mungu awabariki sana, tutaona na katibu. Asante.
Wilaya hii kama mnavyojua, chama chetu kilikuwa kwenye chaguzi za ndani. Niliyesimama hapa ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mbeya, naitwa Masaga Pius Kaloli.
Ndugu zangu, tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na wanamatema wa Tanzania wenzetu tukiwa kwenye mwendelezo wa ziara yetu viongozi wa mkoa. Jana tulikuwa Chunya Ifumbo, wenzangu wamekwisha kusema. Leo tuko hapa Kyela Matema, tulikuwa na vikao kazi vya chama, baadaye tuko na mkutano, na kesho Mungu akijalia tutakuwa Rungwe kata ya Ntokela Ndato pale. Ndugu zangu, kabla ya kuendelea mbele, niwashukuru sana viongozi wa chama wa kata pamoja na jimbo kwa kutuandalia mkutano. Tunajua tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, muda ni mchache, hatutapita mahali pote. Kwa hiyo kwa kuwa muda huu mmetuwekea mikutano, ni muda ambao na sisi tunapata nafasi ya kuzungumza na wenzetu. Lakini washukuru sana watu wa Matema, tumefurahia ngoma, ngoma zimetuhamasisha. Tunajua ngoma zinakusanya watu kama ambavyo ilivyo kazi ya muziki kukusanya watu, na ninawashukuru sana pia makamanda wangu wa hamasa. Kabla ya kuendelea na hotuba yangu, nitaomba nisome maneno machache kutoka kwenye kitabu kitakatifu cha Biblia. Ninasoma kwa sababu mimi ni Mkristo na msomaji wa Biblia. Mimi sio mwinjilisti wala mchungaji, lakini na mimi ni muumini kama nyie wa dini ya Kikristo, hivyo nasoma Biblia na naiamini. Kama una simu yako unaweza ukarejea kwenye kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka mstari wa pili, sura ya pili na ule mstari wa 23 nitasoma alafu pia ndaruka. Hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Tarukia sura ya tatu. Sura ya tatu nitasoma mstari wa pili, wa saba na wa nane. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, kumbe kile kijiti kilikuwa kinawaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na kwa sababu kijiti hiki hakiteketei. Mstari wa 7 na wa 8. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani. Sijamalizia hayo maneno. Nimesoma maneno haya nikitaka niwakumbushe Watanzania wenzangu kwamba tangu mianzo ya dunia ilipoumbwa, Mungu hajawahi kuwaacha wanadamu kamwe wateseke. Amekuwa akitumia njia mbadala kuwafikia watu waliowaumba kwa mfano wake ili wasipate mateso ya moja kwa moja. Kwa maana hiyo, sisi kama Watanzania, taifa tajiri lenye aina za madini zaidi ya 900, nchi ya maziwa makuu, nchi yenye mabonde, milima, nchi yenye ardhi yenye rutuba, nchi ambayo wataalamu wanasema wakiifananisha wanahisi Eden, bustani ya Eden pengine ilikuwa Tanzania. Lakini ni aibu kwa sababu tumekuwa na viongozi ambao hawana maono, hawafikirii. Rasilimali za nchi yetu zimetufanya kuwa watumwa wa kisiasa. Wengine wamegeuka kuwa matajiri, wengine wamegeuka kuwa maskini wa kutupwa. Sasa Mungu hajaliacha taifa la Tanzania. Kuna kamanda alisema tunakwenda kwenye uchaguzi huu tukiamini Mungu ametutuma Chadema kama sauti mbadala ya Tanzania ili kukiondoa kilio cha Tanzania cha miaka mingi. Ndugu zangu, usifikiri kama Mungu alivyomtumia Musa kule Misri, Mungu akushuka direct. Musa alikiona muujiza wa Mungu kupitia kijiti kilichowaka moto, ndipo sauti ya Mungu inamuagiza kwenda kuwatoa wana wa Israeli Misri kwa ajili ya ukombozi. Leo Mungu amewaagiza wakina Tundu Lissu, wakina Mbowe na sisi Chadema kuja kuwahubiri siku ya leo. Hakuna muujiza mwingine ambao utatokea. Kilio cha Watanzania kitatatuliwa na nani? Si wengine. Kwa sasa wito huu tumepewa Chadema, hawakupewa TLP, hawakupewa NCCR. Wito huu wa ukombozi wa taifa hili mara ya pili tumepewa Chadema, na hivyo nitoa wito kwa Watanzania Kuungana na Chadema ili kuhakikisha tunaipata Tanzania mpya, Tanzania ambayo itakuwa na tumaini. Ukienda nchi za Ulaya, wananchi wanalipwa mishahara, barabara ni nzuri za lami, umeme haujawahi kukatika. Mwaka juzi China walikuwa wanashangilia miaka 50 ya umeme kuto kukatika. Nchi yetu leo imesambazwa umeme lakini haisaidii, umeme unakatika muda wote. Ni aibu nchi ambayo ina maji kila sehemu umeme unakatika. Ukienda kanda ya kati wanasema kuna nishati tu ya jua inaweza ikasababisha tukapata umeme wa jua. Kwa nchi hii ina vyanzo vingi, ni kwa sababu tumeacha misingi mizuri ya kuchagua viongozi ambao watatufikisha mahali pazuri, tunaiendelea kuing'ang'ania CCM. Leo Chadema tumekuja kutoa wito, kila mmoja ajue ana jukumu la kufanya siasa ndani ya nchi hii. Na leo nitazungumza na nyie vijana wa Matema, kwa sababu niliyesimama hapa mbele yenu ni kijana. Mimi Chadema wamenipa nafasi ya mwenyekiti wa kijiji cha Nyasi ya mtaa nikiwa kijana mdogo na miaka 23. Nikatengeneza barabara za mitaa, nikajenga ofisi. Mimi ukija kwangu ni mfalme wa siasa za ninakotoka, sijidai, nenda kanifuatilie. Kwa sababu hiyo waliamini katika kuwekeza katika kijana. Leo wamenipa niongoze gurudumu ila chama kikubwa cha siasa kuwa mwenyekiti wa mkoa wa Mbeya. Sibahatishi, ninawaambia vijana wenzangu, lazima wote tuungane, tushiriki siasa ili kuleta mabadiliko. Mabadiliko hayataletwa na viongozi pekee, yataletwa na sisi sote. Kila mmoja lazima ifanye siasa, maana siasa inahusu maisha yetu ya kila siku, ni siasa. Kila kitu ambacho tunakifanya ni siasa. Ukiikwepa leo siasa utaikuta kwenye bei ya petroli ambayo kina Nasi wamekaa bungeni wanaongeza tozo kwenye petroli, nauli ya kwenda Mbeya imepanda. Aliyesababisha mwanasiasa. Mwanasiasa mmoja anakaa Magogoni anapanga kuongeza tozo za kwenye simu. Ukinunua tu vocha umeonga kifurushi, kifurushi ndani ya masaa machache kimeisha, wakati ulinunua kifurushi cha wiki. Mwanasiasa ameweka tozo kwenye simu. Unavyokwenda kununua gari aina ya Ebla ya AC, ukienda Japani bei unakuta inauzwa milioni 4. Lakini leo kwa sababu wanasiasa wa CCM wamekodisha bandari, ukienda AC mpya unanunua kwa bei ya shilingi milioni 21. Ukitaka leo kununua Costa kama hiyo nzuri, ukienda Japani bei ni milioni 17 mpaka 20. Lakini kodi inayokatwa pale Costa unanunua milioni 80. Hizo nguo mlizovaa ukienda hayo majinsi wakina Vunja Bei, ukienda China wananunua jinsi moja kwa bei ndogo kabisa, lakini kwa sababu ya kodi jinsi ya 3000 unanunua shilingi 20,000. Hiyo ndiyo nguvu ya mwanasiasa. Siasa inamuhusu kila mmoja wetu. Kwa hiyo sisi kama vijana hatuwezi kujiondoa kushiriki siasa, lazima tufanye siasa na tutashiriki siasa. Twendeni tukajiandikishe, itakapofika siku ya uchaguzi tuwaondoe CCM na kuwasafisha, kuanzia serikali za mitaa, udiwani, ubunge pamoja na urais, maana muda wao umekwisha. Ndugu zangu, hakuna muujiza utatokea, hakuna malaika watakuja, isipokuwa sisi kwa sisi. Lazima tusemezane, lazima tusaidiane kupeana elimu ya uraia. Kila mmoja aone ana jukumu la kufanya mabadiliko. Leo unamchagua mwenyekiti wa kijiji, unamchagua diwani. Unavyomchagua diwani, kazi yake ni kufikiri namna bora ya kuwasaidia wananchi husika kwenye ile nafasi yake. Haumsaidii mbunge aende akasifie bunge au kumsifia rais. Unamchagua mbunge akaumize kichwa ni kwa namna gani wananchi wa jimbo lake kero zitatatuliwa. Hiyo ndio kazi ambayo wanafanya viongozi, wanafikiri kututoa hapo tulipo ili watusogeze mahali pengine. Ukienda German na nchi zingine zilizoendelea kule, huwezi ukakuta wazee wamepigika kama hivi. Wazee ukienda Ulaya, wazee ndio wanaoongoza kusali makanisani, hawana kazi ya kufanya, wanalipwa wenyewe, ni kusali tu, ni ibada. Sasa wazee wetu mnaacha kushiriki siasa, Kutwa kushiriki siasa za kampeni za CCM, kuvaa kofia na kunywa pombe muda wote. Hatuwezi kupata nchi mpya kama tutashiriki siasa. Kila siku mnaongwa ongwa na virushwa, hatuwezi kupata taifa jipya. Leo vijana wa Kenya wapo wanafanya maandamano, gharama za maisha zimepanda kuwa kubwa, tozo ni kubwa, mafuta yako juu. Sisi wa Tanzania ambao gharama za maisha zimepanda zaidi ya Kenya, vijana wetu wanashinda wanacheza kamari, wanabeti. Mechi ya leo nani atashinda? Anatandika mkeka pale, wako bize. Wanashinda, wanacheza kamari za Kichina, wanazubaa, wanaacha kufikiri habari ya maisha. Mnafikiri jukumu la kupigania maisha yetu ni la Chadema peke yake? Leo nimekuja kutoa wito, kila mwananchi wa Matema ajisikie ni sehemu ya kufanya mabadiliko na tuanze kuchukua hatua mapema. Hii kazi ya ukombozi wa pili ni ngumu, ndugu zangu. Lazima tuungane, lazima tushirikiane. Kazi hii sio ya kuchekacheka, kila mmoja lazima ajae hasira tunayofanyiwa na Watanzania wao wa Chama cha Mapinduzi, kikundi cha watu wachache wanayotufanyia sio Mungu alivyotaka tuishi, sio mpango wa Mungu wa Tanzania tuishi. Mpango wa Mungu alitaka Watanzania tuishi kama matajiri kwa sababu alitupa rasilimali nyingi. Haiwezekani nchi kama Dubai ambayo iko jangwani wamegeuka kuwa matajiri. Wametengeneza tu nchi yao kuwa nchi ya kitalii, wakapasua bahari, bahari kaingia pale, wamejenga vizuri. Leo kila siku watu wanamiminika Dubai. Tunataka rasilimali za Kyela, mazingira ya wana Kyela yawasaidie. Leo hata ziwa mnalo hapa hamnufaiki. Nilianza kuja nyuma kidogo, mimi ni mjeuri, nianza kuja kuogelea hapa hata kabla ya lami. Leo ukiwaambia ziwa linawasaidia nini, hakuna ambacho kinawasaidia. Ni kwa sababu tuna viongozi ambao hawafikiri. Leo ukitaka kwenda Dar es Salaam, ukaenda pale airport Songwe, ukapanda ndege, unatumia saa moja kufika uwanja wa ndege wa Dar es Salaam. Ni kwa sababu mtu alikaa, aliwaza, alifikiri, aliumiza kichwa, akaona ni namna gani nitarahisisha usafiri wa haraka, akagundua ndege. Alimchukua ndege mnyama, yule ndege mnayemjua, akampasua mabawa yake, akamchana, akagundua wings, akaangalia miguu ya ndege inavyonyanyuka, akafikiria, wakatengeneza ndege. Walimuona binadamu anavyotembea mteremkoni na minya breki isianguke, wakafikiria, wakatengeneza magari, wakafanya sajari, wakaangalia ni mifumo gani inasogeza. Ndivyo viongozi wenye akili duniani kote wanaweza kuwasaidia wananchi wao kuwasogeza sehemu ya mbele na si kuacha hapo hapo. Kwa hiyo lazima tufikiri viongozi wazuri wanapatikana wapi? Nimesema Chama cha Mapinduzi hakiwezi tena kuwaletea viongozi wazuri kwa sababu CCM sasa wanashindana kuiba. Juzi waziri wa fedha alikuwa anapeleka bajeti bungeni, kimkoba tu kile cha makaratasi kimesindikizwa na V8 zaidi ya 10 na magari sijui 100 msafara. Amekaa na mke wake na watoto wake wanaenda kuvimba, tena anapeleka ripoti ya makaratasi, wanachezea mafuta kodi za Watanzania. Sisi ndio wenye uchungu, nyie ndio wenye uchungu. Kila mmoja hapa anatoa kodi. Unaponunua kiberiti cha shilingi 100 umelipa kodi. Ukinunua underskirt, ukinunua gauni, ukinunua suruali umelipa kodi. Ukinunua chakula chochote kile umelipa kodi, kwa sababu wafanyabiashara wanalipa kodi na hizo bidhaa zinakatiwa kodi. Kila Mtanzania anayenunua hata pipi analipa kodi. Lazima tuzionee huruma kodi zetu, tuamue kuwasimamia hao tuliowaajiri. Leo utasikia wanasema rais ametoa. Rais ametoa, anapata wapi fedha? Bila urais tungemjua Samia hapa? Leo tunamsema Kinanasi, hatumsemi kwa sababu Kinanasi labda ni mzembe bungeni, tunamsema kwa sababu ameshika cheo chenu. Ule ubunge ni wa wanakyela, sio mali yake. Tutamsema diwani wake, diwani wenu, kwa sababu ule udiwani sio wa kwake, ni mali yenu. Lakini kwa sababu mfumo wa chama chao wao wanafundishwa, ukija CCM ni marufuku kukosoa, ni marufuku kuwasema viongozi, muda wote wewe sifia sifia. Hakuna atakayebadilisha kitu endapo akiingia CCM.
Mimi kuna wajinga huko nakotoka wanasema wewe dogo ni kiongozi mzuri, njoo CCM tuwape cheo. Hivi kweli unaingia kwenye chama cha majambazi unaponyeje? CCM ni majambazi wa kisiasa, na ndio maana walipora ubunge, walipora udiwani, walipora na wenyekiti wa serikali za mtaa. Kama hawawezi kuheshimu watu wapige kura kwa uhuru, wanaamua kuiba na kuchakachua, hawa ni majambazi wa kisiasa. Ukimwona diwani wako wa CCM ni jambazi wa kisiasa. Kinanasi ni jambazi wa kisiasa, maana wameiba uchaguzi, wamepora uchaguzi, hawakushinda kihalali. Peoples. Peoples. Ndugu zangu, lazima tuyaseme haya, na nilisema jana, pamoja na yote tunaenda kwenye uchaguzi huu, hata kwa hiyo katiba yao mbovu. Wanachelewesha mchakato wa katiba, tutaenda kwa hiyo tume yao mbovu, lakini hatutakubali tena kuibiwa kura. Hatutakubali tena mbunge wa CCM atangazwe kabla kama hajashinda. Safari hii tutakomaa kama mbwai na iwe mbwai, maana tunawaambia hata polisi wanaowasaidia CCM na wao wamepigika, sare za jeshi hawashonewi, ukimwangalia huyu imepauka, huyu inang'aa, wana maisha magumu hata zaidi yetu. Walimu ambao ndio kielele wanapewa semina za kutuhujumu, maana wao ndio wasimamizi. Walimu ndio wana maisha magumu balaa. Wamewekewa kikokotoo pamoja na manesi, kila siku ni kuugua, ni kuanguka, wengine wanakufa. Na wao safari hii wamesema tutaungana na Chadema. Sisi ni viongozi, tunapata message. Polisi rafiki zetu, watumishi rafiki zetu, na wao wamechoka, wanasema Chadema endeleeni kuwaelimisha wananchi. Siku wa Tanzania wakisimama, nchi itasimama. Mbeya inaitika, Arusha inaitika, Dar es Salaam inaitika. Haki ya nane, Samia arudi Ikulu, yeye ametosha. Utabiri utatimia. Chadema tunakwenda kuchukua nchi 25. Hatuna mzaha katika hili. Usiwe sehemu ya historia ukakosa kushirikia ushindi wa Chadema 2025. Anza sasa, jiunge na jeshi la ukombozi, jisajili Chadema, njoeni mgombee nafasi za uongozi. Tunataka, na leo nimewaambia viongozi, Chadema ambayo mimi ni mwenyekiti wake mkoa huu, tunataka tushinde sana kwenye vijiji. Tutawachagulia viongozi smart wanaokubalika, hata kama ni miongoni mwenu nyie mtasema huyu anafaa, ndiye ambaye atasimama. Waheshimiwa viongozi, hatutachagua kwa sababu ya urafiki, tutachagua mtu ambaye anafaa, anakubalika kwenye jamii, na sisi tukimpima anatosha. Huyo ndiye anayekuwa mgombea wa Chadema kwenye serikali za mtaa uchaguzi unaokuja. Na nyie ndio mtaamua, kwa sababu hichi ni chama cha demokrasia. Demokrasia ni utawala wa watu uliochaguliwa na watu, kwa tafsiri ya Abraham Lincoln. Mwalimu Nyerere anasema demokrasia ni utawala wa pamoja. Si Chadema tunaamini katika kutawala pamoja, kuongoza pamoja, tushirikiane. Hawa ndugu zetu wenyewe wakikaa tu chumbani wanaangalia mwenye fuba nani. Hapo amekaa mwenyekiti wa wilaya na katibu, nani ana hela pale kwa wagombea? Wanavuta, wanawaletea hata mtu kilaza. Watu kilaza kama kinanasi, muda wao umekwisha. Nchi hii tozo zimekuwa nyingi. Tozo zimekuwa nyingi, zinawaumiza Watanzania ndugu zangu. Juzi nilikuwa nanunua kifurushi kwenye Tigo, naona nimeweka kifurushi 3600 cha wiki. Baada ya dakika 10 tu naona kifurushi kimekata. Tozo zimeongezeka. Hizi tozo zipo kila mahali. Ukienda leo kwenye mahospitali ya umma, wanajinasibu, wanajisifu sana, wanajenga mahospitali. Sasa nenda kwenye mahospitali. Mwaka juzi nilikuwa na mgonjwa pale rufaa. Yule mgonjwa alikuwa ni operation. Operation ya kwanza nililipa shilingi 800,000. Yule mgonjwa wangu alifanyia operation zaidi ya tatu, alifanyia operation 5. Operation ya pili bei tofauti. Yaani wanapanga madaktari wananong'oneza, kalipe hii, kalipe hii. Yaani hakuna uwazi, kila sehemu ni wizi. Sisi Chadema na serikali yetu tutahakikisha bei elekezi zinakuwepo kwenye mahospitali. Mteja ajue bei ya x-ray ni shilingi ngapi, ultrasound shilingi ngapi, bei ya operation ya kichwa shilingi ngapi, mkono shilingi ngapi, tumbo shilingi ngapi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ni wazi, hakuna uwazi kwenye mambo ya msingi. Watanzania wanaumia kwenye Nchi yao wenyewe. Kwa utajiri tulionao hatukupaswa hata kuwa tunalipa fedha kwenye mahospitali. Kila Mtanzania ajipime. Jukumu la kuiondoa CCM si la Chadema, ni jukumu lenu nyie. Hili jukumu lazima tulibebe kwa wivu mkubwa, tukiamini kwamba mabadiliko haya ndio yatakayotuletea unafuu wa maisha. Barabara za lami mmeletewa juzi tu, juzi tu, hata miaka 10 nafikiri haijaisha, juzi tu. Haya maendeleo madogo waliyofanya CCM, wakoloni kwa kipindi walichotuongoza walitengeneza barabara za lami nyingi nchi, wakachonga barabara za vumbi nyingi nchi, ikiwemo na ya kwenu. Chama cha Mapinduzi kwa miaka 60 waliotuongoza wanaweza kuiba tu, wizi tu. Ukitaka ujue wale majamani majizi, leo CCM ni ya koo nne tu. Ukiwa koo ya Kinana, koo ya kina Mzee Makamba ndio wenye CCM hao, ya Mzee Mwinyi na koo ya Kikwete ndio wenye CCM hao. Wanakazana huku chini, mnaimba, mnapiga kelele. CCM ina wanaume wachache ndio wenye CCM. Wanaamua tu kugawana, kupeana mapande. Mtoto wa mjomba mkurugenzi, mtoto wa nani si katibu mkuu wizara gani? Sisi watoto wa maskini wa nchi hii hawatufikirii. Tuna watu wenye uwezo, wenye akili wa kulivusha taifa hili kutoka kwenye umaskini. Wametengwa kwa sababu ya mfumo. Wanaamini Chama cha Mapinduzi, mtu akiwa Chadema sio mzalendo. Kama tuna safari ndefu ya kuifikia mafanikio ni kuendelea kuwafuga CCM. Lazima wananchi wa Kyela na Matema tuungane kwa pamoja, kushirikiana. Tunaiaga CCM, tunawalazimisha kuondoka kwenye nchi yetu, tunawastaafisha siasa, wapumzike, waone Chadema tutakavyoendesha nchi hii. Uhuru wa watu leo haupo. Hatuwezi kukosoa kwa uhuru, hatuwezi kufanya siasa kwa uhuru. Kauhuru kadogo alikotupa Mama Samia tunakashangilia kwa sababu tumekuwa wajinga. Uhuru wa kufanya mikutano ni uhuru, ni wetu, ni haki yetu. Mwenda zake aliinyang'anya. Na nimesema sisi Chadema tuwezi kuendelea kuwa watu wa kulialia. Uchaguzi huu tutapambana, tutashinda kwa katiba mbovu, na kama wakitumia mabavu tutashtaki tena kwa Mungu, kama ambavyo Mungu aliona mateso ya wana wa Israeli. Mungu akaona mateso ya kipindi cha mkono wa chuma akashughulika naye mwenda zake. Tutalia tena kwa serikali ya Samia kama wataiba uchaguzi 2025. Natoa wito wa Tanzania wenzangu, tuendelee kuungana nguvu, kuunganisha nguvu, tuendelee kupeana elimu hii. Hatupaswi kubaki nyuma. Sisi Mbeya tunataka tukawe chanzo cha mabadiliko. Kura nyingi za urais zikatoke mkoa wa Mbeya, tukapate wabunge wengi, tukashinde madiwani, tushinde na wenye viti wa vijiji. Peoples! Ndugu zangu, kwa leo imetosha. Tunaendelea na vikao vingine hapo baadaye. Niwashukuru sana wananchi wa Matema kwa namna ambavyo mmeonyesha ushirikiano mkubwa sana. Karibu sasa viongozi kwa ajili ya kuhitimisha kama kuna matangazo.